La Kikatoliki la Mirangiri, Mudavadi amesema kwamba viongozi wanafaa kutoa mwito wa amani. Aidha, kiongozi huyo alipuuzilia mbali madai kwamba nambari ya huduma zitatumika katika kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Tupate usemi wake.
Kwa sababu hata sisi viongozi, we have that habit also. There are those who will respect the law and there are others who will not respect the law. Let us work on that basis. Let us not have angry leaders. Hasira ni kitu kibaya. When you are angry, you are likely to administer in anger. If you are angry, you are likely to administer in anger. And when you administer in anger, you can hurt people. Kwa hivyo, let us not have people who are angry sitting in positions of authority. It can be very dangerous. Bishop, utuombee Kenyans wachague viongozi watulivu, not angry leaders, so that we can have a process that allows the right environment to thrive. Kile tu ningependa kuhimiza ni mambo mawili. Kwanza, IEBC walisema kwamba tangu 2017 wameandikisha wapigaji kura wapya 150,000 only. Lakini serikali imepeana identity cards, new ones, from 2017 to date karibu milioni 5. Kwa hivyo kuna watoto wetu, kuna ndugu yako, kuna dada yako, kuna mtoto wako pale nje ambaye amepata ID lakini hajajisajili kama mpigaji kura. Kwa hivyo hawa milioni 5, kama wewe ni mmoja wao, wakati IEBC itaanza kusajili watu na waliandikisha wanataka watu wa kufanya registration, tafadhali, we want the new voter to join the others on the voters register ili atambue ni kiongozi gani angependa amsaidie ama umhudumie tukienda mbele. Jambo la pili, nilipokuwa nikitembea kule Vihiga na nikatembea mpaka Trans Nzoia leo, kuna watu wengine wanasema kwamba kupiga kura watatumia Huduma Namba. I want to correct that because it's misinformation. Huduma Namba ni program nzuri ya serikali, lakini sheria za kupiga kura hazijabadilishwa na bunge. You must still use the voters, your ID, and go and use it for voting. The Huduma Number is a process, lakini hatujafika kiwango ambapo bunge letu limebadilisha sheria kwamba tutatumia Huduma Namba. Nasema hivyo because I was shocked kule kwamba there is that misinformation. Nyinyi hapa na wengine na ndugu zetu wa vyombo vya habari, mtusaidie, let the citizens know that unless the election laws have been changed, and they have not yet been changed, let us tell the Kenyans the truth, kwa sababu watu wengine wakifanya hivyo watashindwa kwenda kupiga kura, na hiyo ndio njia moja ya kuhadaa watu, kwa sababu you will suppress the voters numbers, wakifikiri kwamba kwa sababu hawana Huduma Namba tayari hawawezi kupiga kura. Rais si mtu wa kushurutisha. Hata kulikuwa na propaganda nyingi kwa vyombo vya habari kwamba rais alituita kule State House Mombasa, watu wa kueneza porojo wakasema katuita tena na tena na ametuisha kutushurutisha kwa mambo fulani. Mimi nasimama mbele ya kanisa kusema kwamba hiyo ilikuwa porojo. Rais wa Kenya hajashurutisha mtu yoyote kwa mambo ambayo watu wanataka kuzungumzia. Yeye anasema Wakenya ni wake wote, Wakenya wazungumze na wenzao. Alafu hatimaye mwaka wa 2022 Kupitia kwa njia ya amani na kupitia kwa njia ambayo inatambulika na katiba na kupitia kwa njia ambayo hata kanisa inakubali kwamba watu watapiga kura na watachagua viongozi ambao wangependa wachukue nafasi kuanzia 20.
Naam, tukisalia katika maswala ya siasa ni kwamba